Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione two term ya Rais William Ruto, two term ya Rais William Ruto. Kazi yao ni kuja hapa na kufanya vijana wawe ni watu wa kutupa mawe na kufanya vita na kufanya blogging. Sisi tumesema talk is cheap, talk is cheap.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki sasa hivi yupo taabani. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa serikali ya Kenya Kwanza na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kukubalika pale ground. Kando na zile changamoto ambazo ameanza kuzipokea sasa hivi ndani ya broad based government, ambapo ODM inataka nafasi ya unaibu wa rais kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Pia kule Mlima Kenya mambo yanazidi kuwa magumu. Kithure Kindiki anazidi kukataliwa pale ground. Unaona wananchi ambao wamehudhuria mikutano zake wanamheko, wanamzomea, wanamwimbia one term, wanamwimbia Ruto must go. Kwani ni makosa gani ambayo watazamaji wangu Kithure Kindiki aliwafanyia watu wa Mlima Kenya? Natumai jibu nalo mtazamaji wangu, na kabla sijaendelea zaidi, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu kwa William Samoei Ruto kukubalika kule Mlima Kenya. Ajenda za two term haziuziki. UDA imekataliwa pale ground. Viongozi wa UDA wanaendelea kufurushwa, wanaendelea kukua heckled. Hapo jana ndio tuliweza kushuhudia mbunge kutoka kule Thika, mbunge Alice Ng'ang'a, vile ambavyo alifurushwa akakuwa heckled, akaimbiwa one term. Na sasa kuna tukio lingine ambalo limejirudia siku ya leo kule Naivasha Mai Mahiu, ambapo naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki alikuwa amefika katika ziara zake za maendeleo na za kusaidia wananchi na kupeana title deeds, lakini mambo yalianza kuharibika wakati alisimama kutoa hotuba yake. Hapo wananchi ndio walianza kumheko, wakamwimbia one term, wakamwambia Ruto must go. Yeye anasema ya kwamba ni mambo ya kawaida wameyazoea, lakini amesahau ya kwamba hapa ground ndio kuna kura. Kura haziko State House, kura hazina mbunge ama kiongozi yoyote yule ambaye alichaguliwa na wananchi. Hawa wananchi ndio kusema kama watamchagua William Samoei Ruto ama hawatomchagua. Na unajua sasa hivi huyu Kithure Kindiki ndio ameanza kutumika ili kuleta kura za watu wa Mlima Kenya, kwa sababu alimfurusha Rigathi Gachagua na Rigathi Gachagua alienda na zaidi ya 50% ya kura za Mlima Kenya. Sasa Kithure Kindiki ndio afanye juu chini ili aingie ground kumzolea William Samoei Ruto zile kura ambazo zimebaki. Lakini kweli Kithure Kindiki atawezana na Rigathi Gachagua pale ground? Anataka mjonee wenyewe vile ambavyo Kithure Kindiki amekumbana na kipindi kigumu siku ya leo. Ni fire si fire, ni noma si noma. Huo ndio wimbo ambao amekuwa akiimba wakati anaingia pale ground. Lakini watazamaji wangu, sasa hivi Mlima Kenya imeenda na sijui ni mbinu gani ambayo William Samoei Ruto ataitumia pamoja na Kithure Kindiki ili kuzirudisha hizi kura za Mlima Kenya. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Katika wale ambao tunapatia title deeds leo, nimesema wale walikuwa wamejenga watapata ardhi, wale walikuwa wamekodisha watapewa ploti ili pia wajenge hata kama hawakuwa wamejenga. Na vile vile serikali itatoa leo, sio kesho, ikipeana title deed. Mimi naleta hapa salamu za rais na salamu zangu kuhakikisha ya kwamba familia zote, familia 105 ambao walikuwa wamejenga, familia 61. Wachana na tulie, usijali, hiyo tumezoea hii maneno, hiyo ni mambo kidogo sana. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione two term ya Rais William Ruto, two term ya Rais William Ruto. So vile tunawacha pesa, vile tunawacha title deeds hapa leo, nimesema ya kwamba wenye walikuwa wamejenga wanapewa shamba, wenye walikuwa wamekodisha pia hao tunawashughulikia. Alafu Wote 105 members of the public, 105 families, those who had built their houses, plus the 56 families that had rented buildings that were also destroyed. The entire group, 105 plus 56 of President William Ruto today is providing with you with 20,000 shillings ya kukusaidia kwenda kujenga mahali mnaenda. Wacha nirudie. Familia zote zitapata ardhi, wale walikuwa wamejenga na wale walikuwa wamekodisha. Familia zote zitapata pesa ya kuwasaidia kujenga. 1,000 for families. Mimi naacha hapa na Governor Susan Kihika. Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Vile vile nimesikia iko group zingine hapa ambazo zinataka empowerment. Ni kweli si kweli? Tufanye empowerment. Tufanye empowerment. Leo ama kesho? Leo ama kesho? Leo ama kesho? Wacha nione wale nasema tufanye empowerment hapa jameni. Hey, unajua kuna watu nasikia wakisema ho hatujui nini, na unajua wanasiasa wengi kazi yao ni kuongea na mdomo. Hawasaidii mwananchi, hawatafutii vijana kazi, hawajengi barabara. Kazi yao ni kuja hapa na kufanya vijana wawe ni watu wa kutupa mawe na kufanya vita na kufanya blogging. Sisi tumesema talk is cheap, talk is cheap, work is hard. Kazi ni ngumu jameni, lakini kuongea ni kitu rahisi. Kwa hivyo mimi nikitoka hapa nimeambiwa na governor ya kwamba tuko na vikundi 39. Vikundi 30 na vikundi 30 na sasa Mheshimiwa Rais amenipatia 2 million na wacha hapa. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Na mimi mwenyewe Mr. Fireman lazima nisindikishe bosi wangu. Si hata mimi nisindikishe bosi wangu ndio tuinue vikundi. Kwa hivyo rais ametoa 2 million na mimi 1.9 million, 3.9 million ili kila kikundi kutoka hapa Mheshimiwa Governor atawaambia vile mtapata pesa yenu each group.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo wakati Kithure Kindiki alikuwa anazungumza na wananchi kutoka kule Naivasha siku ya leo. Ground imekataa, na kama wananchi wamekataa, watazamaji wangu, hauwezi ukawalazimisha. Ni kwa hiari yao kuchagua viongozi ambao wanawataka. Kuna viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele kukipigia debe chama cha UDA kule Mlima Kenya, kumkampenia William Samoei Ruto akuwe two term president, lakini sasa hivi hawaonekani, kwani wameingia wapi? Wabunge wa UDA wakiongozwa na Kimani Ichung'wah sasa hivi wako wapi? Mbona hawaingii ground? Kwa sababu kadri wanavyoendelea kuingia ground ndio wanazidi kukua heckled, wanazidi kufurushwa na aibu inazidi kuingia kwa serikali ya William Samoei Ruto na haswa William Samoei Ruto mwenyewe. Aliwafanyia nini watu wa Mlima Kenya? Kila mtu anajua masaibu ambayo watu wa Mlima Kenya wameyapitia chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Kando na kumreplace Rigathi Gachagua na Kithure Kindiki, pia kuna mambo mengi ambayo William Samoei Ruto hajawafanyia watu wa Mlima Kenya. Muda unazidi kuyoyoma na sasa haionekani kama kuna dalili hayo mambo kutimizwa chini ya mwaka mmoja, kwa sababu tayari viongozi mbalimbali wameanza kuingia kwenye kampeni, wameanza kung'ang'ania viti tofauti. Sasa hiki ni kipindi cha kampeni, hatuwezi kusema kwamba ni kipindi cha maendeleo. Nakomea hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na mapokezi ya Kithure Kindiki kule Mlima Kenya, na kwa ujumla unaona kweli huyu Kithure Kindiki atakuja kutoboa kuzirudisha hizi kura za watu wa Mlima Kenya kwa upande wa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Niachia maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.